Tunaambiwa tubatizwe kwa maji machache, na tubarikiwe tukiwa watu wakubwa. Wapi kwenye Biblia tunaona maandiko yanayosupport hicho kitu? Tukasema hamna kwenye maandiko. Hata kama ukimfuata askofu wa dini yote, ukimfuata father, ukimfuata mtu mwingine yote, ukimuuliza baba, umesema tubatizwe kwa maji machache tu, lakini kwenye maandiko hatuoni hata sehemu moja, hatuoni hata mtu mmoja aliyebatizwa kwa maji hayo, na yeye mwenyewe hana ukweli. Kwa nini? Kwa sababu ya utaratibu wa imani. Kwa hiyo na yeye yuko pale atasupport hicho kitu kwa sababu amekikuta, lakini yeye pia anajua ukweli kabisa kwamba hiki kitu kwenye Biblia hakipo. Wala hatujawahi kuona mtu yoyote kwenye Biblia ambaye amebatizwa kwa maji machache. Hayupo huyo mtu, lakini wao wanabatiza. Kwa nini? Kwa sababu ya utaratibu wa kidini. Utaratibu wa kidini ambao wameukuta pale. Kwa mfano mimi hata kama Mungu leo akinichukua nikaondoka nikifa, ukija utafanya vile ambavyo tunafanya siku zote. Sasa ukiulizwa kwa nini unafanya hivi hivi, unaweza usiwe na majibu ya msingi, sababu umekuta tunafanya hivyo. Tunaomba, tunajitakasa, tunaanza tunasifu, tunatoa sadaka, utafanya hivyo hivyo kwa sababu ndivyo ambavyo umekuta tunafanya. Sio kwamba ukifanya kinyume na hivyo ni dhambi. Hapana. Kuna vingine sio dhambi, kuna vingine ni dhambi. Lakini kwa nini unafanya? Kwa sababu umekuta utaratibu uko hivyo. Kwa hiyo kwenye dini kuna mambo ambayo yanafanyika si kwa sababu wenyewe wanajua ni kwa nini wanafanya, ila tu utaratibu wa dini uko hivyo. Mfano tu nikauliza nikasema kwenye makanisa yetu au kwa mfano Roman Catholic kuna ile michoro imechorwa pale. Lakini tukisoma Kutoka inasema tusifahamishe hata kwa kitu chochote kilichoko duniani au mbinguni. Yaani kwa mfano tuseme huyu ni Bikira Maria, tukachora picha yake pale. Bila ya kukataza kabisa tusifanye kitu. Lakini Roman tulifanya. Sasa wauliza wale waliofanya, kwa nini mnafanya? Hawajui. Sasa utamhukumu mtu wa watu, unamuona labda yeye ni mdhambi sana. Kumbe naye amefuata mapokeo, yaani mapokeo. Amen. Ni mapokeo. Sio kwamba labda ukimwambia usifanye kitu ni dhambi. Sio kwamba hatakubali, atakubali, lakini kwa msingi wa imani yake hatakiwi akiondoe hicho kitu. Anyway, tutoke hapo, tuje kwenye kitu kingine. Nikasema hivi, kwenye makanisa mimi niliyokulia ya Lutheran Catholic, babangu alikuwa mzee wa kanisa. Lakini mkitoka huko kote anavuta sigara yake, akifika karibu na mlango, anachukua kile kipisa anakanyaga chini chini, anachukua soksi yake namna anaweka huko, mnaingia kanisani mnasali. Ni mzee wa kanisa. Na akifika pale akihubiri watu amen. Unaona? Lakini Biblia inakuambia vitu havitakiwi kabisa. Mzee wangu alikuwa analima bangi, alikuwa anauza pombe, na ni mzee wa kanisa. Na hamna mtu anayemkemea. Haija kutokea hata mtu mmoja akamwambia, nitasema hicho tunachokifanya cha lata ni dhambi. Hakuna. Ila baada tu ya kuokoka yeye mwenyewe akaanza kuona, oh, hiki kitu hakitakiwi, anaweza kubadilika mwenyewe taratibu. Kuna vitu mimi siwezi kuvikemea leo kwa haraka haraka, kwa sababu nikivikemea wengine wanaweza hata kanisani wasije, au wengine wanaweza kaumia. Ila unapozidi kukaa kwenye neema ya wokovu, unapozidi kukaa kwenye neema ya wokovu, utashangaa mwenyewe unaweza kubadilika wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe tu, wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Bahati nzuri kanisa letu tuna vijana wengi. Mfano tu mzuri. Tuchukulie labda Oscar. Oscar ameokoka akiwa na girlfriend, si ndio? Tunaelewa maisha ya boyfriend na girlfriend, si ndio? Mtu ana uhuru wa kufanya chochote kama mke na mume, unaweza wakatembeleana, wakapika, wakaishi, wakalala, wakafanya chochote. Kama mke na mume tu, ni maisha ya kawaida, wala sio jambo la ajabu. Kwani ukikuta Oscar anafanya hivyo utashangaa? Utaona jambo la kushangaza? Huwezi kuona, utaona jambo la kawaida tu. Na kwenye dini hivyo vitu vinafanyika, na hata kwenye wokovu vitu vinafanyika. Lakini kuna hatua unafika wewe mwenyewe ya ukuaji wa kiroho, unajishtukia. Hapana. Mbona nikisoma Biblia hapa inanieleza kwa habari ya uasherati? Kwa mimi nalala na mtu ambaye sijafunga naye ndoa. Kumbe hata Mungu hatutambui kama si mke na mume. Kumbe nafanya dhambi, alafu unajikuta mwenyewe una back step. Mwenyewe tu unamwacha, unarudi kwenye line. Bila hata kukemewa na mtu yoyote. Kitu gani kimekufanya ubadilike? Kwa sababu unajua ukweli. Na ndio maana Biblia inasema hivi, mtaifahamu ukweli na ukweli utawaweka uhuru. Kwa kuna mambo ambayo kwenye dini hatufundishwi madhara yake. Au hata kama tunafundishwa hayakemewi. Mtume Paulo alikuwa na uwezo wa kutembelea makanisa ya kina Wafilipi, Wathesalonike, Timotheo, akafika kwenye makanisa yale akawakemea, akawaambia mimi niwafundisha kwa habari ya kupendana, sijawafundisha kwa habari ya unafiki. Anawakemea. Mtu yoyote akiwa mnafiki kwenu ni bora mtu mumwache nyuma, muende mbele nyinyi wenyewe. Na kama ni kwenye vita, mtu yoyote ambaye anaonekana kutoa siri za kambi ya kule kuwaletea ninyi, huyo mtu anafaa sana kwenye upande wenu. Lakini mtu ambaye anatoa siri za kwenu za mashambulizi na kuzipeleka kwenye kundi lingine, huyo mtu hafai, bora mumwache msonge mbele. Unaona? Kwa kukemea ni sehemu ya maisha. Na uzuri wa huku ni kwamba hata una uhuru wa kuja kuniambia baba mtumishi, kwenye maandiko Biblia inasema hivi, hivi na hivi ni dhambi. Mbona baba mtumishi mimi nimekuwa unafanya? Huku tunaweza kufanya kitu, unaweza kunifuata hata mimi na kuniambia baba mtumishi, kwenye maandiko Biblia inatufundisha hivi na hivi. Lakini mbona unaenda kinyume na hivi? Kwa nini? Lakini kwenye dini zetu huna uwezo wa kujaji. Huna uwezo wa kusema na kusema hivi, mtumishi wa Mungu faza, mbona Biblia inasema hivi? Huna uwezo huo. Mtafute pekee uongee naye binafsi pale, na ukishaongea naye pia atakwambia tu bwana, huu ni utaratibu wa dini, uko hivyo, haubadiliki. Na ni kweli usibadilishe chochote kwa sababu ni utaratibu wa dini. Amen.
Amen.
Kwa hiyo kwa sababu hizo basi, baada ya kujua kwamba wapi tunapata ukweli wa mambo haya, wapi tunajifunza neno la Mungu kwa uhakika, Wapi tunajifunza neno la Mungu lililo kamili? Tukagundua kwamba okay, kuna makanisa yaitwayo makanisa ya kiroho. Haya makanisa sio kama yanaitwa ya kiroho. Watu wenyewe, watu wa dini ndio wameita makanisa ya kiroho. Kwenye Biblia utasoma utaona sema imeandikwa kanisa la kiroho, halipo. Ila sisi tulikuwa KKKT, baadhi yetu wakatoka KKKT, wakaenda wakajitenga, wakawa na kanisa lao pembeni. Tukakuta wao wanaomba mno, wao wanakemea mno, wao wana namna fulani wanafanya tofauti na sisi. Tukaanza kuwaita sisi wenyewe watu wa dini, wale ni watu wa rohoni, makanisa ya kiroho. Ndio jina likakuwa makanisa ya kiroho, makanisa ya kiroho. Ndio maana sasa mtu atasikia tukwambia, mimi napenda kusema makanisa ya kiroho. Sasa haimaanishi kwamba hayo makanisa ya kiroho hakuna watenda dhambi, na wenyewe humo humo. Lakini at least kuna namna fulani unafundisha ukweli, uchague wewe mwenyewe. Hata hapa sina uwezo, sina mamlaka yani niamuru kwamba eti nimekuta labda una dhambi, nikwambie kuanzia leo kwa sababu una dhambi sikutaki kanisani kwangu, ondoka. Unaweza kuniambia hivi, mchungaji, hili sio kanisa lako, kanisa la Mungu. Hili jengo linaweza kuwa la kwako, lakini kanisa la nani? La Mungu. Nikimaliza ibada mimi naondoka zangu. Nakuacha na jengo lako. Lakini muda wa ibada nitakuja. Na ni kweli ukishtaki nafungwa. Kwa sababu hamna sheria inasema kwamba mzuie mtu anayefanya dhambi asije kanisani. Kanisani ndio sehemu kuja kutengeneza. Sasa of course kanisani kwa sababu umefanya dhambi, utaenda kutubia wapi? Ba. Ha? Guest. Hapana, lazima uende wapi? Kanisani. Kuna makanisa mengine ambayo walimuelewa Paulo vibaya kiasi kwamba wakafanya mambo ambayo ni mabaya. Kwa mfano mimi labda ni mchungaji, kwa mfano mimi ni mchungaji na wa kanisa hili, alafu ikatokea labda nimefanya dhambi yoyote nikakamatwa, si ndio eh? Labda na mchungaji wangu mkuu. Mchungaji wangu mkuu akatangaza akasema, jamani, mchungaji msaidizi Dennis amefanya dhambi fulani. Kwa hiyo kwa mamlaka alionao namtenga asije kanisani mpaka atakapomuita tena. Mtu akikufanyia hivyo, namba moja, amekuwa kiroho. Kwa sababu akisha kutoka kanisani anakutengenezea stress, mawazo, unaanza kuwaza. Sasa hivi ina maana mimi nimefanya dhambi ya ajabu kuliko watu wengine wote pale kanisani. Kwa kumbe kanisa zima pale mimi ndo mdhambi peke yangu. Imagine kanisa la watu 1000, alafu wewe peke yako ndo umetengwa. Ukikaa utasema Mungu wangu. Kwa hiyo katika watu 9999 mimi peke yangu ndio nimefanya dhambi ya kutisha kuliko wote. Tayari unajikatisha tamaa na unajikatia mwenyewe tamaa. Subiri ya kumtafuta Mungu inakoma. Lakini makanisa ya watu ambao wanaongozwa na Mungu, hata kama umefanya dhambi gani, unaitwa tu, unaambiwa mama au baba au kijana au dada, umefanya dhambi hii, lakini maandiko yanakataza hii dhambi. Tubu hii dhambi na uijutie. Kuijutia sasa ndio unaambiwa, labda ulikuwa mwanakwaya, utaambiwa sasa usiimbe tena kwaya. Unaona eh? Labda ulikuwa mhubiri, sasa usihubiri tena. Labda ulikuwa unafanya kitu fulani, sasa usifanye tena. Jutia kwanza dhambi yako. Kujutia dhambi yako maana yake nini? Ni ile sasa kurejeza mahusiano yako na nani? Na Mungu ambaye umeyapoteza. Ulikuwa muombaji, sasa acha kwanza. Ulikuwa labda ile unaongoza kiongozi wa maombi, acha kwa muda, uanze kujitengenezea mahusiano yako upya na Mungu. Ndio maana nzuri. Sasa Paulo alichokuwa anahubiri ndio hicho. Lakini watu wa dini sasa sasa naambiwa baba, kuanzia leo kaa nje miezi mitatu. Sasa niambie, mimi ukinitenga miezi mitatu huko nakwenda, kama sina neema ya Mungu nitachapa dhambi vibaya, kwa sababu najua nimehalalishwa kutenda dhambi. Mpaka nimetoka kanisani, maana yake mimi nimekubuu dhambi. Acha nichape dhambi vilivyo. Miezi mitatu ikisha narudi kanisani. Amen. Amen. Tuko pamoja eh? Hiyo ilikuwa tu ni utangulizi wa somo la wiki iliyopita. Lakini leo na kitu kingine kabisa ambacho ni tofauti na